Naam, kwa taarifa tuliokuwa tukiisubiria, wanaume wengi bila shaka hufika kwenye vinyozi kunyolewa, kusafisha kucha au hata kusingwa kwa kawaida. Hata hivyo, aina nyingi tu za usafi zimeanza kujitokeza katika jiji la Mombasa. Mitindo mipya ya kusafisha masikio kwa moto na kusingwa kwa kutumia moto kunaendelea kupata umaarufu, na hivi karibuni wale wenye upara hawatasafiri tena katika mataifa ya ughaibuni ili kukuza nywele. Tobias Chanji na mengi zaidi kuhusu mitindo hii mipya.
Japo watu wengi hujihusisha na usafi wa kawaida wa mwili, usafishaji wa masikio mara nyingi huepuka wengi. Katika kinyozi cha Empire katikati mwa jiji la Mombasa, mtindo wa kusafisha masikio kutumia mshumaa wa moto unaendelea kujizolea sifa.
Ambayo ya candling is a simple thing, simple candle ni special, zimetengenezwa special juu ya masikio ya kuvuta wax na kuclean mchafu yote inaweza kuwa ndani ya hiyo wax. Ikiwa hivi huwa tunasema, huwa tunatumia tu moto, tunaiwasha. Kwa hiyo inatumia ile rule ya vacuum. Vacuum ni kusema tukiwasha moto huku ndani inakaa kama inavuta hewa yenye iko ndani ya masikio, meaning katika hiyo harakati ya kutoa hewa ndio inatoa hiyo nini, inatoa hiyo wax.
Ninapopitia pia huduma hii adimu, nashangaa ni kwa nini uchafu wote uondolewe ili hali sikio lafaa kukingwa dhidi ya uvamizi wowote.
Ina kazi yake lakini huwa haifai, si ile nyingi sana. Kuna wengine huwa hawaoshi masikio, inang'ata, unasikia masikio yako imezimbana. Yeah. Ni kiasi tu, si hata wax haihitajiki sana. Yeah, na huwa zina change colors. Kuna ikiwa dark, hiyo ndo tunatoa kama iliko kama asali sana. Yeah, ikiwa si ile dark sana, hiyo ni kumaanisha iko sawa. Niko na hizi mbili hapa. For example, ikitoa tu hii color hapa, hii rangi ambayo hii rangi si dark sana, hiyo ni kumaanisha hiyo sikio haina uchafu, iko tu sawa. Lakini ikitoa hii nyeusi hivi, hii black kama hii ni kuonyeshana hii ni uchafu, na uchafu ndo tunafaa kutoa kwa masikio.
Kando na sikio, kuna usingaji wa kutumia moto kupitia kwa taulo. Mafuta yanayotumiwa mara nyingi hospitalini yanamwagiwa mteja kabla ya kuwasha moto. Wajuzi wanasema chimbuko la mtindo huu ni Uchina na huwasaidia sana wale wanaosikia maumivu ya mgongo.
Na fire oil massage inasaidia sana kwa mwili wa mtu. Sana sana tukifanya ni kama uko na back pain. Ukiwa na back pain hatujui kama inaweza kuwa umeingiwa na baridi through maybe unakaa sana kwa AC, unasikia ukikaa sana kwa AC baridi na kuingia yenye huwa ina cause maybe pneumonia, ina cause hiyo cold. So huwa inasaidia sana ukiwa kwa hiyo situation.
Tunaelezwa kwamba moto hauruhusiwi kugusa ngozi ya mteja japo joto hupenyeza.
Then hiyo moto haiwezi choma client kama hiyo kitu inafanywa na mtu mwenye professional, haiwezi fikia client. Client kenye atasikia ni hiyo heat ina penetrate kwa skin yake, anaisikia, na hiyo tile haiwezi pitisha moto because tunakuwa very makini sana.
Kwa wale ambao wameweka chale au tatuu ambayo ni vigumu kuondoa, pia watapata tiba hiyo. Wanaotegemea kwa hamu, hata hivyo, ni wenye upara na wanaotaka kuota nywele.
Tuna mpango, kuna mashini tumeagiza kutoka nje zinakuja, ile za kupanda nyele. Okay? Sana sana zinafanywa nje ya Uturuki. Wale watu wako na kipara, most of the people they don't like kipara. So hizo tutaanza karibuni. Hiyo mashini ziko njiani tayari zinakuja.
Ni tu kuwa unique, kuwa different na watu wengine kidogo. Wajua kwa kila kitu, the more unakuwa unique, pia watu demand ya watu inakuwa nyingi, wanataka.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Ndiposa hata mwelekezi hapa anasema kila nyani na starehe zake. Kuna vitu hapo mwenyewe siwezi kujaribu, lakini kweli kama inakuridhisha kwa nini usijaribu? Hata Hassan amesema kaka Odeo atapelekwa kule, sijui anaenda kupewa huduma gani.